Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Nataka tuzungumzie ile suti ambayo uliivaa siku zile. Unajua watu wengi wamezoea kuona na mabouncer wengi akija lazima atatia, yeah, kuna namna wanavaaga ni black fulani hivi, glasi na nini na vitu kama hivyo, lakini wewe ulitokelezea kwa namna ya kipekee.
Mm. Mm. Mm.
Hebu tuambie ni kwa nini wewe ulitokelezea vipi na suti iligharimu bei gani ile?
Mm. Ah, unajua bana, kutokana na mazingira ya kazi jinsi ilivyo, bosi wangu alikuwa anaolewa na mimi bosi wangu ndo bosi ambaye kwanza namkubali.
Mm, mm,
Kwa hiyo kama namkubali na mimi nataka nifanye niwe kama wao ambavyo walivyo siku hiyo, sababu hiyo ni siku pendwa, hiyo ni siku official.
mm. Yeah. Yes, yeah. Yeah.
Kwa hiyo nje tu ya kazi ni siku ambayo haijirudii.
Ni siku ambayo haijirudii.
Kwa mimi nakaa doga mimi nipendeze kama wanavyopendeza, niwe ni mlinzi ambaye najitambua, mlinzi ambaye bosi wangu ananithamini. Kwa mimi kidogo nataka kidogo nionyeshe hii kuaminika na nionyeshe kile kupendwa. Sasa unafanya kazi unapewa hela ambayo ni nzuri. Huwezi kuvaa alafu unataka uwe smart ambavyo ilikuwa. Ndio maana hata bosi wangu ananiambia, "Zero, sikia, naomba nitumie vipimo vyako." Kama sawa bosi, nikaenda kwa fundi, nikapima nikamtumia, yakaa saa suti imekuja. Ndio bana nilifurahi sana.
Wewe kwa hata gharama za ile suti usijui ni kali eh.
Nilifurahi sana mimi siwezi kuijua sababu suti ambayo mimi na simu moja tu.
Mm,
Kama enda vipimo vyako fresh, vipimo fresh, chapu tu.
suti imekuja
Nikatuma, nikaona nikamshukuru Mwenyezi Mungu, ni kati ya mambo ambayo bosi wangu huwa ananisupport.
kabisa.
Ya, nikafurahi, nadhani kama nione ilikaa suti imekaa vizuri, ipendeza, nikashukuru.
Na begi la hela likawa liko mahali pa usalama zaidi.
Sasa nafikiri kama bosi wangu ananizingatia, ananijali, nilikuwa shida anisaidia. Ndio maana kwa baadhi ya kazi mimi nafanya clear, imadi bosi wangu tena kuna mazuri ambayo mengi nataka niyapate kupitia yeye au kupitia watu wengine. Kwa hiyo nikaribu kwa yule, wengi wanaona. Kwa hiyo nataka nifanye pale vizuri. Next time tajiri mwingine, bosi mwingine akinihitaji, nafanya kazi kama ambavyo namfanyia yeye mwingine, lakini yeye ni bosi wangu ambaye namtegemea sana.
Kabisa. Tuzungumzie hili. Tuibie tu siri, hakuna mtu anakutazama. Hivi ukipita na chochote hata kabungu tu hata milioni hivi ni kwenye zile hela. Sisi
Kwa kweli ni vigumu na kuzungumza na shida, sababu kwanza ukiacha mimi kuna watu pale kuona ni monitor. Kwa hiyo kama mlinzi siwezi kujua nani adui yangu, nani msafi kwangu. Mimi nilichoamini kwamba nikifanya vizuri, pesa zikifika salama, boss atajua kwamba nini ambacho nifanye zaidi yake. Kwa hiyo nategemea kitu kizuri.
Ila kuna watu wanajiuliza kweli ya kujiongeza kweli Zero ya kujiongeza kweli.
Watu wengi napigiwa simu hizo, wengi wanapiga simu, bana vipi wewe mimi mjinga, akili una, lakini mimi naelewa nini ambacho nakifanya.
Umetukana mpaka kutukana.
Yeye inatukanwa, wewe kwani wewe kwani usikimbie na hela, wewe na nini na nini, atakupa nini? Nikamwambia hasa mimi unajua unawaitikia tu kwamba hapana. Kwa hiyo nategemea mazuri kutoka kwa bosi wangu. Mimi naamini hivyo, sababu kama mtu ambaye ni nje tu ya kulipwa, kuna mambo mengine atakuja, sababu kama pesa ilifika sehemu salama na ile binadamu na akili yake.
Sababu ilikuwa ni kazi umelipwa.
Kwa hiyo nitapata vitu vingine vizuri zaidi ya ile pesa. Hii ni pesa tu ambayo inatafutwa na pesa ambayo unaweza kutumia leo kukimbia itaisha. Sikuona haja kufanya hivyo.
Sawa. Hizo siku tatu ambazo zilikuwa zimejaa shamla shamla na vitu kama hivyo. Ukipiga kibunda ambacho amekulipa ni kama kiasi gani?
Nazungumzia kibunda kwa maana cha
Malipo yote ya kusimamia ile kazi mpaka unakabidhi hela za misa na unaondoka.
nashinda kuzungumzia mkataba sababu jua mkataba wa malipo kama unavyofahamu huwa ni kati ya bosi na mfanyakazi, lakini siwezi kusema kitu kibaya kwake, ninapewa pesa nzuri.
Na mfanyakazi kabisa.
Ndio maana wewe nifuatilie, angalia jinsi ninavyokuwa navaa kwenye kazi zake, nikoje, niko vipi, uso na nuru. Kwa hiyo ni mtu ambaye pesa ni nyingi, sababu tarehe 16, tarehe 15, 16, tarehe 20. Unavyoona hapo, si haba. Si haba.
Sasa tuzungumze na kuna tetesi niliwahi kuzisikia, sina uhakika nazo, lakini nisema nikikutana na Zero pia nitamuuliza kwamba wewe ni kati ya mabouncer ambao Diamond aliwahi kutamani sana kufanya nao kazi, lakini kama kauzibe kalitokeaga kwa sababu alikuwa na mabouncer ambao tayari wako mbele yako pale. Nataka uliweke hilo sawa, ni kweli? Na kama mshakutana na Diamond, labda moment ilikuwaje na vitu kama hivyo, na wewe ni kati ya watu ambao unatamani kufanya na kazi na Diamond pia?
Mimi natamani sana. Ya, kama unavyofahamu pale yupo ndugu yangu Onesimo na alianza kufanya kazi huyo Mwarabu Fighter ni kaka yangu na vile vile. Lakini Hamna ambaye atamani kufanya kazi sehemu nzuri. Hakuna. Na hata hapa nilipo mimi nashukuru ninafanya ni sehemu ambayo ni nzuri. Ni kweli natamani kufanya kazi sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu pale ambapo nipo, si sehemu ambayo ni mbaya, na kweli kauziba kisha kutokea, lakini somo la pale kuzungumza. Lakini nakumbuka kufanya kazi ni time ni muda mrefu kidogo, na tajiri ashawahi kunikubali, lakini kama unavyofahamu yule ni mtu ambaye ana watu wake. Kwa hiyo ndio hivyo shamba.
Tajiri mwenyewe aliwahi kukubali.
Ashawahi kunikubali, yani chaguo, yani ilikuwa kwamba ni historia ambayo kidogo ni ndefu sana, siwezi kuizungumzia sana, lakini niko kidole kwamba nataka watu kama wale. Sawa vizuri kwenye kazi yangu, na siku kweli nilikuwa nimepalilia, mimi kwenye kazi mimi nikivaa kweli na mwamba kikaza yes, kiumbe kile pale kimesimama.
Kwenye kazi yangu.
Kwa hiyo ni mtu ambaye natambua nipo kazini, atakuwa ni vae kutokana na tukio ambalo jinsi lilivyo. Kwa hiyo kama inafika tu mpaka mtu yaani kupewa kazi sometimes watu wanahofia kwamba mimi sina mavazi haya, sasa nikimpa kazi mtu kama huyo akivaa, bosi akimuona, yaani na kucho kipo sana kwa wenzetu, lakini ndio hivyo.
Ananipoteza. Wewe umeinvest sana kwenye uvaaji yani.
Sababu ukipenda kazi yako, kama kuna mavazi lazima uwe nayo mazuri ambayo hata ukivaa kila sehemu bana, usmart ndio kila kitu katika kazi.
Na kazi takupenda
Ukiwa smart unavutia kwa kila mtu.
kabisa.
Yeah.
Jambo zuri, na nadhani tumezungumza mengi sasa.
Ndio.
Kuna mtu anakutazama anataka kukupa kazi. Sasa anajiuliza labda pale we ni bouncer wa Hamisa tu peke yake, huwezi kufanya kazi nyingine. Mtoe wasiwasi na mtajie namba zako za simu, namna ya kukupata pia na social media zako nyingine.
Amini kweli mimi ni official wa dada yangu Hamisa Mobetto. Kwa sababu pale mimi naishi vizuri. Kwa hiyo kutokea tajiri mwingine ambaye kufanya naye kazi it is okay, lakini atakizi viwango vya ninavyolipwa na bosi wangu. Sababu sawa naipa kazi sawa, lakini siwezi kufanya kazi ambayo ni chipu chini alafu haiwezekani.
Chini ya ile
Kwa hiyo hii yote mimi kunivutia zaidi, nakubaliana. Kwa hiyo ya kama bosi mimi alipa mpunga mrefu alafu akashusha chini, inakuwa ni ngumu kidogo.
na kazi isiingiliane na tajiri mkubwa
Ila mimi nafanya kazi.
kabisa.
Ukimtaji nafanya kazi.
Mtu akitaka kukupata kwenye labda mitandao mingine ya kijamii
Ni ile ile TikTok nipo, Twitter nipo, Insta nipo, ni ile ile Zero Blackstone. Kama nilivyokupa business kadi yangu, kadi zipo, na namba zipo hapo.
kabisa.
Kwa hiyo kama ni shwaba unaweza ukaitangaza hiyo itakuwa vizuri.
Yes, Black Zero Black Stone, namba ya simu ni 0713 28 24 87, hiyo nampata, au kwa namba nyingine ni 0788 17 47 47.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kati ya namba ambazo ukimtafuta unampata. Kwa hiyo kikubwa mimi nacho akusi wewe ambaye unaitazama interview hii, nadhani ulikuwa na maswali yako, ulikuwa unajiuliza huyu jamaa hakupita na kibunda chochote, amekuhakikisha kwamba uaminifu ndo silaha pekee ambayo yeye anaitumia kuwin.
Wasisite kunipa kazi.
Na wewe msisite kumpa kazi ili awafanyie kazi yenu nzuri.
Una kazi. Yeah.
Neno la mwisho kwa bosi wako Hamisa, sasa ameingia kwenye ndoa, na mambo ni mengi kwenye ndoa kama unavyojua.
Neno langu la mwisho, Mwenyezi Mungu awabariki, waishi maisha marefu, mengine ya dunia wasisikilize ya watu, yatakuja mengi. Wao Mungu amebariki kile ambacho kimetokea. Natakia heri. Wameingia katika jambo hili, yatatokea mengi sana. Mimi nimewatangulia sababu nimeoa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo mimi upande mwingine nakuwa kama kaka sasa au kama mshauri.
Kabisa kwenye ushauri, kwenye
Sababu wameingia katika janga ambalo mimi nimeshaliingia. Kwa hiyo changamoto zipo za kibinadamu. Kwa hiyo dadangu avumilie. Mungu atabless inshallah.
mimi nikushukuru Zero.
Asante sana bro.
Asante sana. Yes, mimi naitwa Mr. Mark Promo, najua umeenjoy sana kwenye hii exclusive ambayo nimekuletea. Mpaka wasaa mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.